Lakini ningependa tu kuwakumbusha, kwa sababu mengine mmefundishwa, mmeambiwa, nataka niwakumbushe katika taaluma ya uuguzi na ukunga tuna misingi 7 ambayo ni lazima tuizingatie tunapokwenda kutoa huduma. Tutafanya mitihani, tutafaulu, tutakuja mitihani ya usajili, tutafaulu, lakini lazima tuzingatie misingi 7 ambayo nitahitaji. Msingi wa kwanza ni kuthamini utu na maisha ya kila mtu atakayekuja mbele yako. Thamini utu na maisha ya kila mtu atakayekuja mbele yako, na uheshimu mila na desturi, na uhakikishe unatoa huduma kwa kila mtu kwa kadri ya tatizo lake. Tumekuwa na mtindo wa kulinganisha sasa hivi. Mbona wewe unapiga kelele yule pale amenyamaza? Kila mtu ana jinsi anavyosikia maumivu na kila mtu kuna jinsi anavyoreact na maumivu anayoyasikia. Msingi wa pili ni lazima kupata ridhaa kwa mgonjwa au mteja kabla ya kumpa huduma. Hapa tunaendelea kuthamini utu, kwamba hakikisha unapata ridhaa yake, na isiwe tu kwa sababu wewe ni mtoa huduma basi unaweza ukamfanyia kila kitu mtu hata kama hajakupa ridhaa. Lazima uombe ridhaa wakati wa kutoa huduma. Msingi wa tatu ni uwajibikaji wa kile unachokifanya. Hakikisha unatoa huduma iliyo bora na iliyo salama. Na kama unafikiri huduma hiyo huwezi kuitoa, basi toa rufaa kwa mwenzio aliyeko karibu. Lakini usijiingize kutoa huduma ambayo unafikiri hutaweza kutoa kwa umahiri mkubwa. Kwa sababu kila unachokifanya unatakiwa kuwajibika, na wewe ndiye utakayebeba kile chochote kitakachotokea. Lakini msingi wa nne ni kutoa huduma bila upendeleo. Hapo kuna wenzetu wamecheza ngoma hapa ya Kihaya. Sasa unapotoa huduma usianze kuuliza we ni Mhaya, au unauliza hivi we ni Mgogo? Hata mimi natokea huko kwa Dodoma. Unatakiwa kutoa huduma bila upendeleo, usijali kabila wala sura wala rangi. Lakini kingine ni kufanya kazi kwa ushirikiano. Tutakapomaliza hapa, tutakapokwenda kutoa huduma, tutakutana na wataalamu mbalimbali, na wote ili mgonjwa aweze kutibiwa lazima tushirikiane. Kwa hiyo tuhakikishe tunatoa ushirikiano, tusiwe wabishi, ujuaji, kwa sababu tunayemhudumia ni binadamu. Na mkumbuke kwamba wanapokuja kutibiwa hawa wananchi wanakabidhi mikononi mwetu maisha yao. Lakini kingine, kutunza siri za wateja wetu. Tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na watu wana matatizo mbalimbali na wanatueleza siri zao. Sasa usije ukawa wewe ndio chanzo cha kufukuza wateja kwenye kituo cha afya. Maana yake ukishajua tu huyu fulani tayari, basi wewe kwenye vikoba wewe ndio mwenyewe, ukienda kwenye makongamano wewe ndio mwenyewe. Mtu anakatisha, mnasema unamuona huyo? Tayari huyo. Tayari nini? Njoni niwaeleze. Si anakujaga pale dispensary. Kwa hiyo usije ukawa chanzo cha kuwafanya watu washindwe kuja kupata huduma za afya. Lakini msingi mwingine wa saba ni kujiendeleza kitaaluma. Hapa ndio mmeanza. Kwa hiyo lazima muwe na malengo ya kujiendeleza kitaaluma. Katika taaluma ya uuguzi na ukunga tunasema hata ukiwa unafanya kazi ni lazima uendelee kujiendeleza kitaaluma. Kwa Kwa sababu mambo ya afya yanabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo ni lazima ujue ni nini kinaendelea duniani. Sisi tukisoma na tulipoanza kazi, kuna madawa tulikuwa tunayatumia na ndio yalikuwa yanaonekana hayo madawa super kweli kweli. Lakini sasa hivi hata nyinyi kwanza hamjatajiwa kwa sababu yalishaondoka kwenye soko. Kwa hiyo ni lazima ujue ili anapokuja mgonjwa usianze kumtajia madawa ambayo yalishapitwa na wakati. Kwa hiyo hakikisha mnajiendeleza kitaaluma.